Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza mkate wa machicha ya nazi. Kama mnavyoona hapo, tutaanza kwa kuweka yai moja, alafu tutachanganya na kikombe kimoja cha maziwa. Utaweka kidogo kwanza, mengine utatumia wakati wa kukandia ukihitaji. Baada hapo nitaweka na condensed milk ama sona, kijiko cha kikubwa cha chakula. Alafu ukishachanganya vizuri utaweka sasa unga wa ngano. Nimetumia vikombe viwili vya unga wa ngano. Utaweka unga wa ngano, utashikisha vizuri, then utaweka amira kijiko cha chai. Sasa hii recipe ina sukari nyingi kwenye vitu ambavyo nitaongezea huko mbeleni, ndio maana sijaweka hapa sukari. Lakini kama ni mpenzi wa sukari zaidi, unaweza ukaweka sukari kama vijiko vitatu vya chai vya chakula ama vinne. Kwa hiyo hapo utaendelea kuchanganya vizuri, ukande unga mpaka donge litakapokuwa sawa hivi. Baada ya hapo utafunikia donge kwa muda wa dakika 30 mpaka 40 kutegemeana na joto la sehemu ulipo. Wakati tunasubiria liumuke, sasa tutatengeneza ile bata ama ile machicha ambayo tutapakia juu ya ile donge. Tutaweka kijiko kimoja cha siagi, kijiko cha chakula, afu nitaweka sukari vijiko viwili vya sukari. Utachanganya vizuri hii siagi pamoja na sukari. Bado hapo nitaweka sona. Sona ninayotumia ndo hiyo hapo, maziwa yale mazito, condensed milk. Utaweka kijiko kama kimoja kwanza, utachanganya vizuri. Baada hapo utaanza sasa kuweka machicha ya nazi. Na video ya namna ya kutengeneza mafuta ya nazi ambayo ndo nilipopatia haya machicha. Kama unataka uone video ya kutengeneza mafuta ya nazi, nitakuwekeni link hapo juu na kwenye description box unaweza kwenda kuangalia. Nimeweka machicha ya nazi kama kikombe kimoja na nusu cha machicha ya nazi. Baada ya hapo, muda ukishafika donge limeumuka vizuri, dakika 40 unafunua vizuri kama mnavyoona hapo. Utaweka unga sehemu ambayo utasukumia unga kidogo, utasambaza vizuri, alafu utaliweka ile donge. Baada hapo unaweza ukaligawa kidogo, nyingine ukaweka pembeni, nyingine ukasukuma, inategemea na chombo chako ambacho utachomea huu mkate. Utasambaza vizuri. Ukishasambaza vizuri, ndio utachukua ile bata, utapaka vizuri hivyo. Utapaka vizuri kwenye donge. Nitaonyesheni mara mbili tofauti kutumia bata mbili tofauti. Hiyo ni ile ambayo imelainika kabisa. Unaweza pia usiweke condensed milk nyingi kama machicha yakawa kama hivyo, lakini pia nimeweka sukari, condensed milk, nimeweka na siagi, lakini hujaweka nyingi, ni bado machicha yanachambuka. Vyovyote vile utakavyopendelea unaweza ukaweka, ukafunga kama hivyo, ukafunga hivyo vizuri. Utapimia na ile tini ama container ambayo utachomea mkate, utapimia, utahakikisha iko saizi sawa. Baada hapo nitasuka. Umeona itakuwa hivyo, utakuwa unausuka taratibu taratibu, utasuka vizuri. Ukifika mwisho utaukunja vizuri yani. Na kule juu kwa juu kama mlivyoona hapo, hatukukata kuanzia juu, tulianzia kama kidogo chini. Utafunga vizuri hivyo, utachukua tini, utaweka kwenye tini, hakikisha umepaka siagi. Mimi nimepaka siagi na pia kwenye karatasi kwa juu nimelipakia siagi. Baada hapo utaweka ule mkate hapo ndani. Sasa wakati huo wote tumeweka mkate uumuke, kisha umewasha oven lako 180 mpaka pale utakapomaliza kuandaa, yani utakapoweka huo ume preheat oven. Namna nyingine tofauti ya kukunja mkate, unaweza ukatwist kama hivyo tu, Nina namna tofauti tofauti za upishi wa mikate. Unaweza ukaenda hapo juu kwenye link ama kwenye description box ukaweza kuangalia. Kuna playlist kabisa nzima ya jinsi ya kupika mikate tofauti tofauti. Inaweza ikawa sio wa machicha ya nazi. Baada hapo, kama mnavyoona, utaweka kwenye oven moto wa 180 kwa muda dakika 40. Baada ya dakika 40 mkate wako utakuwa tayari kama hivyo. Kitakachofuata nitaukata ili uweze kuona kwa ndani ulivyo. Mkate umechambuka vizuri, unaputika vizuri na ni mtamu hatari. Condensed milk, ile siagi tuliweka pamoja na machicha pamoja na sukari, ni mtamu vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama ni mgeni subscribe na usisahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.